Moja ya stori kubwa ambayo siku ya leo pia hiko mtandaoni ni hii ambayo inamhusu msanii Kayumba ambaye ameshare malalamiko yake na namna ambavyo ameona hakufanyiwa sawa kutoka kwa director ambaye alitakiwa kushuti moja ya video ambayo amefanya collabo na msanii Rayvanny, lakini pia akaonesha namna ambavyo amekosa ushirikiano kutoka kwa Rayvanny, kitu ambacho hata yeye pia kimemkwaza na kupelekea mpaka yeye kuandika. Kayumba ameposti kwenye Instagram yake akaandika kwamba mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao kwenye usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa TZ. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda muziki wangu ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Yaani akimaanisha Mzava ambaye ni video director pamoja na msanii Rayvanny. Kayumba ameendelea kuandika akasema, mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye collab hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndiyo atakayeshuti video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizunguko ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo, tena ninapambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu, mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fansi wangu mulifahamu kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana tumevumiliana vya kutosha kusubiri haki yangu siipati, tusije onana wabaya. Hicho ndicho ambacho amekiposti msanii Kayumba kwenye Instagram yake, malalamiko yake kuhusiana na issue ya director Mzava pamoja na Rayvanny, ambapo anadai alikabidhi milioni 7, lengo lilikuwa ni kushuti video. Nimemtafuta Kayumba sijampata, lakini nimeupata uongozi wa kwake Rayvanny. Yeye Rayvanny hayuko nchini, hayuko nje, alikuwa na show huko Europe, na baada ya kupata uongozi wake ambaye nimezungumza na moja ya watu kutoka kwenye timu anaitwa Rush Don, amezungumza na kueleza kwamba namna ambavyo hili swala halipo kama ambavyo yeye Kayumba ameliposti. Kwa upande wao amenieleza ya kwamba kilichokuwa kimebakia ni shilingi milioni 1,500,000, yani milioni 1.5 ambayo ndio ilibakiwa Kayumba kuweza kulipwa fedha hizo, na fedha nyingine ilikuwa ishalipwa, kwani ni jambo ambalo lilishafikishana polisi na walishaandikishana, na hata wao uongozi wa Rayvanny walikuwa wanajua tayari Mzava kamalizana na Kayumba, ila wameshangaa kuona ya kwamba hajamaliza. Story kwa haraka haraka inadai kwamba Rayvanny alikuwa busy kuweza kushuti na Kayumba kuwa ametoa taarifa, yeye alizungumza na Mzava, hivyo hata mambo ya kufanya hiyo video alikuwa tayari kishamlipa Mzava. So Rayvanny aliposhindwa kushuti hiyo video ikabidi wazungumze na Mzava ambaye yeye akasema atazirudisha fedha na akaanza kuzirudisha mpaka leo hii ambapo zimebaki hivyo. Tuendelee kusubiri kupata taarifa kamili, nitakuletea story kuhusiana na Kayumba pamoja na wengine kusikia namna hii story ilivyo. Mimi naitwa Vido Vidoxi, hapa ni Ayo TV na Millard Ayo.